Hakika mama mdogo ametoa sala nzuri sana ambao bila shaka Yesu ametamalaki mahala hapa, tuko naye. Uongo kweli jamani? Basi kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe bosi wangu wa jioni ya leo, sio mwingine ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Naomba niletee mwenyekiti. Mwenyekiti, kokote uliko. Mwenyekiti, wewe na kamati yako. Wewe mwenyekiti, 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 wewe mwenyekiti, wewe huyo ni mwenyekiti. Wewe studio, studio Babulali, studio Babulali. Huyu ndo bosi wa jioni ya leo, huyu ndo mwenyekiti, ndo kiongozi wa kamati ya maandalizi. Sasa huyu atatukaribishia wageni na kutambulisha kamati yake, ili wageni waalikwa wote, kama unajua una shida na mtu fulani, una kitu fulani, unajua mkamate nani muhusika. Bosi wangu, karibu sana. Kwanza bwana, umependeza sana, safi sana, karibu sana. Tukaribishie wageni na tutambulishe kamati yako.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote napenda kuwashukuru wote mliohudhuria sherehe hii, kwa mmekuwa na upendo mzuri, tumekuwa pamoja kuanzia kwenye vikao mpaka hivi sasa.
Makofi na vigelegele kwetu jamani. Wewe studio,
Napenda kuwatambulisha
ite mbele, wote waje mbele hapo.
wanakamati. Naona wanakamati wote waje hapa mbele.
Hiyo kamati yangu ya nguvu hiyo imenipa ujira siku ya leo.
Asanteni sana. Hii ndio kamati ambayo imefanikisha hili jambo. Kama ni lawama basi watatupiwa wanakamati ndio hawa. Mimi ni mwenyekiti wa kamati hii na nilikuwa kwa jina naitwa Weston Komba.
Makofi na vigelegele.
Nilikuwa na katibu wangu, mwenyekiti wangu msaidizi.
Katibu jitambulishe, mpe mic.
Naomba unyoshe mkono juu.
Mpe mic katibu aongee. Katibu mtu mkubwa sana huyo. Katibu wa kamati ya maandalizi ya Bwana Victor.
Naomba katibu ongea.
Asante. Kijana wa nguvu kabisa huyo. Mnamuona bado handsome boy.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili jema ambalo katutia nguvu tumefanikisha mpaka kufikia hapa.
Asante.
Tumepambana kwa namna tofauti tofauti, kulikuwa na vikwazo, changamoto ni nyingi, lakini tukasema hatuwezi kukata tamaa mpaka ndugu yetu huyu atimize azma yake.
Makofi na vigelegele kwa katibu. Anayefuata ajitambulishe.
Nipende kuwashukuru kwa yote. Kwa majina anaitwa Alto Komba, ni mdogo wa bwana harusi.
Asante sana. Mwenyekiti, tutambulishe kamati yako ya chakula, vinywaji, wanapunga mikono namna hii tukunywa muda.
Asante sana. Naomba kamati ya chakula wapite mbele.
Piteni mbele. Jamani, leo mtakula, mtashiba, mtasaza. Hiyo kamati na watu wa nguvu. Studio. Studio.
Naomba kamati ya vinywaji wapite mbele.
Leo kunywa na kulegeza, tunaona watu wenyewe wa nguvu namna hiyo. Leo ni kula na kujigaragaza.
Naomba kamati ya mapambo, hao wamefanya kazi kubwa sana, wapite mbele.
Ukumbi uko ngali ngali jamani, watoto wazuri kama hivyo wametupambia ukumbi wetu safi sana.
Naomba kamati ya usafiri wapite hapa mbele.
Bwana harusi amefika on time kabisa, mzee hapo wa nguvu kabisa, mzee ana hekima zake huyo, suti kali kutoka Uingereza. Makofi na vigelegele jamani maalum.
Sawa, naomba mwenyekiti wangu msaidizi apite mbele.
Kamati ya ulinzi bado. Sogea mbele wewe bosi wangu bwana, mzee wa bajaji.
Naomba kamati ya ulinzi wapite mbele.
Apita mbele mzee wa bajaji hapo.
Kamati ya ulinzi.
Kamati ya ulinzi jamani. Jamani, huyu jamaa anapiga ngumi hatari. Yaani ukizingua una kadi, kazi unayo.
Kamati ya mapokezi.
Pite mbele.
Mapokezi jamani, waliotupokelea wageni wetu.
Kamati ya mapokezi.
Mnapunga tu mkono, mnapunga tu mkono. Kamati yangu ya burudani sijaiona.
Kamati ya burudani pamoja na mapambo ilikuwa pamoja.
Watu wangu wa nguvu kabisa. Walikuwa wananipigia simu toka asubuhi, nilipoamka tu simu yao ndo ya kwanza. Wako vizuri.
Nashukuru sana. Hii ndio kamati iliyofanikisha shughuli hii. Naomba tuwapigie makofi.
Asante sana.
Asanteni sana.
Mwenyekiti, tungemaliza sana zawadi hapo hapo, 10% ile ya kamati, basi tungemaliza sana zawadi kwa